Bwana Yesu asifiwe. Tunafika muda mzuri wa kusikia neno,
It's a good time to listen to the word.
na mbele ya sisi kusikia neno
And before listening to the word,
ninayo tangazo,
I have an announcement.
na tunajua muda ulipita, walitutangazia,
We know that the time that passed, they announced to us.
walituambia Mama Priscilla iko mgonjwa kwenye hospitali amelazwa.
They told us Mama Priscilla is in the hospital,
Lakini tunawajulisha kwamba walisha kumfungua, ameenda nyumbani.
but we want to let you know that they've released her. She went home.
Kwa hiyo kama ulikuwa na programu ya kutoka hapa upite ubaone kwenye hospital,
So if you had the program to go and see them at the hospital,
ujue kwamba iko nyumbani, ukaweza ufike nyumbani umjulie hali
you should know that she's at home, so you can go to her house and know how she is,
na itakuwa vizuri sana.
and it will be very good.
Kwa hiyo tumefika muda wa kusikia neno letu,
So it's a good time to listen to the word
kwa muda ambako Mungu ametupatia mimi na wewe,
for the time that the Lord has given us
ili tuweze kusikia neno la uzima,
so that we can listen to the word of life,
neno ambako inabadilisha maisha yetu,
the word that changes our lives,
neno ambako imetutoa chini na kutupandisha juu.
the word that has taken us from the ground and put us up above,
Neno la Mungu linatufanya tofauti
the one that makes us different
kwa sababu ya hiyo neno la Mungu.
because of the word.
Na kwa hiyo tutaenda kusoma andiko yetu ya kwanza,
So we're going to read our first scripture.
itakuwa ndani ya kitabu ya Amos.
It's going to be in the book of Amos,
Kitabu ya Amos
the book of Amos,
sura yake ya 3 na mstari wa 3.
chapter 3, verse 3.
Amosi sura ya 3
Amos chapter 3,
mstari wake wa 3.
verse 3.
Tutasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Kitabu cha Amosi sura ya 3 na mstari wa 3, neno la Mungu linasema, je, watu wawili wanaweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana?
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Kitabu cha pili ni Kutoka sura yake 33
The second scripture is Exodus chapter 33,
mstari wa 14 mpaka 15.
verse 14 to 15.
33:14 na 15 inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Amen.
Amen. Na tutasoma andiko lingine,
And we're going to read another scripture,
Wafalme wa Pili sura ya 6
2 Kings chapter 6,
mstari wa kwanza mpaka kwa 3. Karibu kwa kutusomea.
verse 1 to 3. Welcome.
Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, aya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe radhi basi nakusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Tunapenda kuzungumuza neno,
We want to speak about the word,
na neno ambako tunapenda kuchangia mimi na wewe siku ya leo.
and the word that we're going to share, me and you today.
Hii neno inasema kutembea pamoja na Mungu.
The word says to walk with the Lord.
Ni neno ambako sio jipya kwako,
It's a word that's not new to you.
umeisikia muda mrefu, lakini Mungu anapenda kukukumbusha kutembea pamoja na Mungu.
You've heard it for a long time. But God wants to remind you to walk with the Lord.
Na kutembea pamoja na Mungu ni mahali Pote ambako umeenda, kama umeenda kazini, utembee pamoja na Mungu.
And to walk with the Lord It is anywhere that you go. If you go to work, you should walk with the Lord.
Kama umemtumikia Mungu, utembee pamoja na Mungu.
If you work for God, you should walk with the Lord.
Kama umemwimbia, utembee pamoja na Mungu.
And if you sing for him, you should walk with the Lord.
Kama mimi ni mhubiri, inanihitaji nitembee pamoja na Mungu.
And if I'm a preacher, I must walk with the Lord.
Kama mimi natembea pamoja na Mungu, siwezi kuya kusimama kuhubiri hapa kama sikujipatia muda wa kumwambia Mungu aweze kunisaidia ndani ya mahubiri yangu.
If I walk with the Lord, I can't stand and come preach here if I did not give myself the place so that he may help me in my preachings.
Naweza kupewa huduma lakini sipate muda wa kumwambia Mungu awe associé wa mahubiri yangu.
I may have been given the word, but I don't have the time to tell the Lord to be associated with my preachings.
Na kama atakuwa associé wa mahubiri yangu, ni kutaka ya kwamba napenda kutembea pamoja naye.
And if he's associated with my preachings, it's that I want to walk with him.
Wakati unapolamuka unapenda kwenda kazini, kutaka uende kazini na Bwana, hauwezi kusahabu kuomba njia yako, kumwambia Bwana, mimi nakuomba utembee nami mchana wa leo, utembee nami siku ya leo.
When you wake up, you want to go to work. If you want to go to work with the Lord, you cannot forget to pray for your path. You tell God, I want to pray to you to walk with me this day, to walk with me this day.
Kukosa kuomba ni kukataa kutembea na Mungu, na unaamini ya kwamba nguvu yako inatosha kuweza kwenda mbele.
If you don't pray, it is denying walking with the Lord. And you believe that your power is enough to go forward.
Lakini nakukumbusha ndugu, ndani ya nchi yenye tuko ndani, ndani ya dunia ambako tuko ndani, tunahitaji kutembea pamoja na Mungu.
But I want to remind you, my beloved, in the country that we live in, in the world that we live in, we need to walk with the Lord.
Kama hatutatembea pamoja na Mungu,
And if we won't walk with the Lord,
ni vigumu kufika kule ambako tunaenda.
it's hard to reach where we're going.
Na ndio maana andiko yetu ya kwanza, Biblia inasema watu wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawakupatana?
And that's why our scripture, the Bible says, two people, can they walk together if they did not come to an agreement?
Watu wawili watatembea pamoja kama hawakuweza kupatana?
Two people, how will they walk together if they did not come to an agreement?
Kutembea na Mungu si kwa sababu wewe unapenda kutembea na Mungu.
To walk with the Lord, it's not because you want to walk with the Lord.
Kutembea na Mungu si kwa sababu wewe unapenda kujifanya kutembea na Mungu.
To walk with the Lord, it's not because you want to pretend you're walking with the Lord, but inside of walking with the Lord,
Lakini ndani ya kutembea na Mungu inabidi kuwa engagement fulani, inabidi kwanza kupatana.
there must be some kinds of warnings. You must have an agreement.
Kama hutapatana na Mungu, hautatembea naye.
If you don't have an agreement with the Lord, you're not going to walk with him.
Inabidi kusikilizana.
You must listen to each other.
Mukisha kupatana, mutatembea pamoja naye.
And after agreeing, you will walk together.
Na Biblia inasema watu wawili wataenda pamoja bila kupatana, haiwezekane.
And the scripture says, two people, they will go together without an agreement. It's impossible.
Mchana na usiku habiweze kutembea pamoja kwa sababu habina mapatano.
Day and night, they cannot walk together because they don't have an agreement.
Mchana kuna mwangaza na usiku kuna giza, habiweze kuchangana pamoja, biende pamoja.
At day there's light, and at night there's darkness. They cannot go together to go together.
Kama mchana ikakuwa, giza haiko, na kama giza iko, mchana nayo haiko.
If there's day, there is no night. And there's night, there is no day.
Ni vitu viwili haviweze kutembea pamoja.
It is two things that cannot walk together.
Na ndio maana Biblia inatuuliza, watu wawili watatembea pamoja bila kupatana?
And that's why the Bible asks us, can two people, how can they walk together without an agreement?
Haiwezekane.
It's impossible.
Moto na mai bitembee pamoja.
Fire and water, how can they walk together?
Haiwezekane moto na maji bitembee pamoja, iko impossible.
It's impossible for water and fire to walk together. It's impossible.
Moto hata uwake, moto hata uwake, bakakuya kutembea na maji, moto unazimika, moto inazimika.
Even if fire burns, even if fire burns, they will come to walk with water, and the fire will extinguish. The fire will extinguish.
Mbele ya we kutembea na mutu inabidi kwanza mupatane.
Before you walking with someone, you must come to an agreement.
Kama muyapatana, hamuweze kutembea pamoja.
If you haven't come to an agreement, then you cannot walk together.
Na kutaka kutembea na Kristo, kutembea na Mungu wetu, inabidi kwanza kupatana.
And if you want to walk with Christ, to walk with our Lord, you must first come to an agreement.
Inabidi kwanza kupatana.
You must come to an agreement.
Kama hamutapatana, Mungu hataendana na wewe, Mungu hataendana na mimi.
And if you don't come to an agreement, God will not go with you. God will not go with me.
Kutaka Mungu atuone tutembee naye, anza kwanza kufanya First, you have to start to get an agreement with him.
To want God, to see you and to walk with you, kupatana na Mungu wako, sio kupatana na dini, sio kupatana na kanisa ambako tunaingia hapa, sio kuwa member wa Come to Jesus Ministry.
It is not agreeing with religion. It is not agreeing with the church, the one that we enter today. It's not to be a member of Come to Jesus Ministries.
Inakupatia assurance ya kwamba wewe unatembea na Mungu.
It gives you assurance that you're walking with the Lord.
Kutembea na Mungu kunakuwa commandment yake, kunakuwa hatua ya kupika, na kama hiyo commandment ya Mungu hautaifata, hautatembea na Mungu.
To walk with the Lord, there's his commandments. There are some things that you have to get to. And if those commandments, if you're not going to follow, you're not going to walk with the Lord.
Na kutaka kutembea na Mungu inabidi kwanza mupatane, inabidi mupatane.
And to want to walk with the Lord, you must first have an agreement. You must have an agreement.
Mukamaliza kupatana, mutaendana na Mungu.
And after that agreement, you will go with the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kama watu wawili wanaenda pamoja, kila mtu ni wa kiburi.
If two people, they go together, everyone is prideful.
Mimi niko na kiburi, Elia ni kiburi.
I'm prideful, and Elijah's prideful.
Elia anataka chuba hilo, Elia anataka heshima, na mimi nataka heshima.
Elijah wants respect, and I want respect.
Elia anapenda kimbelembele, na mimi napenda kimbelembele.
Elijah wants to be first, and I want to be first.
Alafu tunataka kuchangia njia.
And then we want to share the road.
Hatutaenda kwa sababu tutafika fasi kuko kiti kimoya na ni kiti kia mbele.
We will not go because we will get to a place, there will be one chair, and it's the chair in front.
Mimi napenda na mimi kuikala mbele, Elia naye anapenda kuikala mbele.
I want to sit in front. Elijah wants to sit in front.
Elia kanyona mimi naikala pale, Elia anakwazika.
And if he sees me sit in front, Elijah is mad.
Kwa nini anaikala pale?
Why is he sitting there?
Mimi ndio ningepasha kuikala pale.
I was supposed to sit there.
Nikusema hatutaendana.
It's to say we're not going to go together.
Batu mbili ya kiburi habataendana.
Two people of pride will not go together.
Kama Elia anapenda kudanganya na mimi napenda kweli, hatutapatana.
If Elijah wants to lie and I want the truth, we will not be together.
Kama ukaona watu wawili, umoja anajulikana ni muongo na ukaona anapatana na mtu mwingine, uyue kwamba ule ni mwenzake muongo, njo batapatana.
If you see two people, one is known as a liar, and you see their agreement with someone else, know that their partner is also a liar. That's how they can come to agreement.
Lakini kama anasemaka kweli, huyu mwongo atamkimbia, hata itika kwenda naye, kwa sababu hawapatane.
But if they say the truth, the liar will run. They will not accept to go with him because they are not in agreement.
Biko na tabia different, tabia yabo iko tofauti, habaweze kutembea pamoja.
They have different attitudes. Their attitudes are different. They cannot walk together.
Ukiona watu wanatetana,
If you see,
batu wanasema huyu mtu iko sutwa,
this person is a gossiper.
iko sutwa na iko na best friend wake, banamaliza miaka na busutwa yake.
This person is a gossiper. And they have a best friend. And they finish years with their gossiping.
Uangalia mzuri, na huyu best friend wake atakuwa naye sutwa.
Look carefully. And their best friend is also a gossiper.
Njoo banasikilizana, njoo banapatana, njoo banaanza kwenda pamoja.
And that's how they can come to agreement. That's how they can come to agreement. That's how they can go together.
Lakini mwingine kama hatakuwa sutwa, mwingine atamkimbia.
But if the other person is not a gossiper, the other person will run.
Namwambiaka ananipinga, namwambia ananibisha.
They will tell and we disagree. I tell them and they argue.
Huyu mama iko na dharau, huyu mama hana akili.
This mom is full of, this woman is not smart.
Utamwona anaanza kukuepuka.
You'll see that they start putting themselves apart.
Lakini kama akakuya kuongea maneno ya batu na yeye anaongea yashwe na batoka pale, ndio mnapatana na mnasikia onction inaenda, upako unakuya wa kutetana,
But if they come and tell you things about people and they speak and sweat is coming, that's where you come to agreement. And you see that it's going. You see the culture,
upako unakuya
the anointing
ya kutetana.
of gossiping.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama mtu ni muzinifu, anatembeaka na mwenzake muzinifu, kwa sababu wanapatana.
If someone is a gossiper and they walk with the other person because they come to agreement, if you were a person of gossip, the other person will run from you because your path and theirs, they're not the same model.
Kama wewe uko muzinifu, muzinifu atakukimbia, kwa sababu njia yako na yake haiko modele moya. Kama yako naenda mubuzinifu, unamwona na yako na best friend wake, banamaliza miaka, umuchunguze na yeye, banaweza kuwa siri moya.
If they're going in that and you see them with their best friend and they finish years, look at them carefully. They might have the same secret.
Wawili watembee pamoja bila kupatana.
Two cannot walk together without an agreement.
Mbele kwanza mnapatana.
First, you have an agreement.
Zamani balikuwa banasema ukataka kutembea na mtu inabidi kwanza umfahamu, umjui, kwa sababu wakati mnaanza safari, kama unamuona Elia anasema mimi napendaka kula nyama ya mfupa, wewe umwambie Elia mimi napendaka kula mnofu.
Before, they used to say, if you want to walk with someone, you must first know them. Because when you start the journey, if you see Elijah say, I like to eat the meat with the bones, you can tell Elijah, I like to eat the Bones.
Hapa safari yenu itaendelea.
Your journey will go.
Lakini yeye akasema nakulaka mfupa.
But if he says he eats the bones, and you tell him, I also like the bones, and then you come to Mama Dorcas, there's one bone.
Na wewe unamwambia na mimi napendaka mfupa. Alafu mnafika kwa mama Dorcas, mfupa uko mmoja tu. Elia anapendaka mfupa, mimi napendaka mfupa.
Elijah likes bones, and I like bones.
Mimi nasema hii ni yangu, Elia anasema hii ni yake.
I say, this is mine. Elijah says, this is mine.
Eske safari yetu itaendelea?
How will our journey continue?
Haiwezi kuendelea kwa sababu hatupatani.
It cannot continue because we are not in agreement.
Kwa sababu hatupatani.
Because we are not in agreement.
Kutaka tutembee pamoja, inabidi kwanza kuwe mapatano.
If we want to walk together, we must first have an agreement.
Kutaka kutembea na Mungu inabidi kwanza mupatane.
To want to walk with God, you must first have an agreement.
Si kwa sababu tu baba yake na Elia ni pastor, Elia anaanza kutembea na Mungu.
It's not only because the father of Elijah is a pastor. Elijah starts walking with the Lord.
Inabidi Elia afanye engagement ya kufanya contrat na Mungu.
Elijah must also reconciliate to have a contract with the Lord.
Haiko tu juu bazazi yako banaingia ndani ya dini, unasema kama unatembea na Mungu, inabidi upatane kwanza na Mungu, upatane na Mungu.
It's not just because of your parents, because they're into the religion. You say that you walk with the Lord. You first must have an agreement with the Lord, an agreement with the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuikala chini leo juu nikuwe naona benye kufunga macho mzuri.
I want to sit down today so I can see the people closing their eyes well.
Napenda kuikala fashi moja nijiconcentre kwa mafundisho yangu.
I like to be in one place to concentrate on my teachings.
Lakini leo niko napenda tu kutembea juu nikuwe naona batu mzuri.
But today I want to walk so I can see people clearly.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Kutaka kutembea pamoja inabidi kupatana na Mungu.
To want to walk together, you must have an agreement with the Lord.
Ukienda downtown, wakati unapotembea unatembeza Uber.
If you go downtown, when you're walking, you're driving Uber, and you see someone is gay, if they're gay, you'll see a group of gay, and that's his friends.
Ukiona mtu yuko PD, na kama iko PD utaona ni group ya ba PD, njoo barafiki yake. Kwa sababu kama wao upende bu PD, hautatembea na PD, kwa sababu tabia yake weye haingiani na tabia yako.
Because if you don't like gay, you won't walk with a gay. Because their attitude, it doesn't go with your attitude.
Wewe unapinga mwanamume kuwa mwanamke, na njoo wanafanya hesabu yabo, utakuta wanaume tano banatembea pamoja, lakini bote waishajifanya banamuke kwa sababu wanasikilizana.
You are going against a man to be a woman. And that's how they do their math. You'll see 5 men, they're walking together. But they've all made themselves women because they listen to each other.
Kama mupatane, hamutaenda pamoja.
If you're not in agreement, you won't go together.
Kama mimi niko mwizi, wewe uibaki, hautaendana na mimi.
If I'm a thief and you're not a thief, you won't go with me.
Kama unanivumilia masiku mrefu, ujiangalie na wewe unaweza kuwa mwizi, mwizi saa mie, kwa sababu kama mimi naiba, wewe auibe, utanikemea mie mara mbili mara tatu.
And if you're patient with me many days, you must also look inside. Maybe you're a thief. You're a thief like me. Because if I steal, you don't steal. You're going to rebuke me. 2 or 3 times, I see you enter my business.
Naona unaingia ku business yangu, unaingia mu business yangu, sitatembea pamoja na wewe, lakini pamoja inabidi na mimi nigeuke mwizi.
You enter my business. I will not walk with you. But together, I also must turn into a thief.
Hapa utaona tunasikilizana.
And you will see that we're in agreement.
Unasikia watu wanasema ule ni best friend yangu, lakini best friend wako anajulikana kutabia moya mubaya sana, lakini wewe unasema ni best friend.
You'll see people say, that's his best friend. But your best friend is known with a bad attitude. But you say it's your best friend.
Kama unasema ni best friend, tabia yenyewe iko nayo inawezekana na wewe uko, japokuwa watu hawayakuona, lakini unaweza kuwa na wewe uko na tabia moja naye.
If you say it's your best friend, the attitude that they have, maybe you have it. Maybe people haven't seen it, but you also may have it. You have the same attitude as them.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Na ndio maana ndugu yangu, tunahitaji kutembea na Kristo.
And that's why, my friend, we need to walk with Christ.
Kama tunapenda kutembea na Kristo, inabidi tupatane naye, tupatane naye.
If we want to walk with Christ, we must to agree with him. To agree with him.
Kama tutapatana naye, tutaenda pamoja naye.
If we're in agreement with him, we will go with him.
Andiko ya pili nasema huyu ni Musa.
The second scripture says, this is Moses.
Musa akapanda mlimani.
Moses climbed the mountain.
Wakati alipanda mlimani, akaenda kuongea na Mungu, kwa sababu Biblia inatushuhudia Musa alikuwa anaongea na Mungu uso kwa uso, alikuwa anaongea naye kama mtu na rafiki yake.
When he got to the top, he went to speak with the Lord. Because the Bible testifies to us, Moses was speaking with God, face to face. He was speaking with him as a man will speak to his friend.
Ni kusema Mungu alikuwa anamwambia Musa kila kitu.
It's to say God told Moses everything.
Musa wakati alipopanda akagawia,
When Moses climbed, he was late.
akachelewa. Wakati alipochelewa, batoto wa Israeli kwenye balibakia bakaanza kumwambia Haruni, Musa anagawia, Musa anachelewa, utufanyie ndama, utufanyie ndama tuanze kuiabudu, iwe miungu yetu yambako ilitutosha kule Misri, kule Misri.
When he was late, the children of Israel where they were, they started telling Aaron, Moses is taking long. Moses is late. Make for us a sculpture, so that we can worship it, so that it may be our God that took us from Egypt, from Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua watu kanisani anapendaka naomba leo apate jibu leo, akaombewa leo na apate jibu leo.
You know, people at church, they want to pray today and receive the answer today. To be prayed for today and receive the answer today.
Mungu akamwambia asubiri.
God told him to wait.
Yeye anaona Mungu anagawia na anaanza kutafuta majibu, anaanza kutafuta solution yake mwenyewe.
He saw that God is taking too long. And they start looking for answers. They start looking for a solution, their own themselves.
Alafu kule kwenye Musa alikuwa, watoto wa Israeli wakajenga ndama, wakaanza kuiabudu, wakaanza kuiabudu.
And where Moses was, the children of the Israelites, they built a sculpture. They started worshiping it. They started worshiping it.
Wakati walianza kuiabudu, Mungu alibaona, lakini Musa alikuwa yawaona.
When they started worshiping it, God saw them. But Moses hadn't seen them yet.
Mungu akamwambia Musa ya kwamba batu yako banafanya sanamu, banafanya sanamu na banaanza kuiabudu, banaanza kuiabudu.
God told Moses that your people, they're making a sculpture. They're making a sculpture. And they're worshiping it. And they're worshiping it.
Kitu nitakuonya, usimwache Mungu kama ya kujibia, usitoke kwa Mungu kama ya kujibia.
The thing that I'm going to warn you, don't let God, if he hasn't answered, don't leave from him if he hasn't answered you.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu
Praise God.
Amen.
asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Usimwache Mungu kama ya kujibia, usimkimbie Mungu kama ya kujibia.
Don't leave God if he hasn't answered you. Don't run from God if he hasn't answered you.
Watoto wa Israeli wakamwabandone.
The children of Israel, they abandoned.
Alafu Mungu akazungumza na Musa akamwambia, shuka haraka, naenda kukuharibu bale batu yote, na mie Mungu nitakufanyia taifa lingine, takufanyia taifa lingine.
And then God spoke to Moses. He told him, go down immediately. I'm going to destroy all those people. And me, God, I will build you a new nation. I will build you a new nation.
Napenda maombi ya Musa.
I like the prayer of Moses.
Musa kufurahi na ile decision ya Mungu ya kuweza kuangamiza watoto bote ba Israeli.
Moses was not satisfied with the decision of God to destroy all the children of Israel.
Musa akakinga,
Moses defended.
akakinga, akamwambia Mungu, kama unataka kubaua bale batu bote, anza kwanza mimi Musa, unizime kwanza mkile kitabu chako mbele ya we kubaua, kwa sababu Misri batasema nini?
He defended. He told God, if you want to kill all those people, first start with me, Moses. Erase me from your book first before you killing him. Because what are they going to say in Egypt?
Misri batasema nini?
What are they going to say in Egypt?
Anza kwanza kuniua mimi mbele ya kuwaua wao.
Start killing me first before killing them.
Akamwambia Mungu, kumbuka wewe Mungu wa Abrahamu baba yao, ahadi yenye uko nayo na Abrahamu, ahadi yenye uko nayo na Isaka, na ahadi uko nayo na Israel, kumbuka.
And he told God, remember, you God of Abraham, the promise that you have with him, the covenant that you have with Isaac, and the one that you have with Israel. Remember, he told God,
Akamwambia Mungu, tubu, badilisha msimamo, geuza msimamo.
change your standing, change your stance.
Biblia inasema wakati Musa aliposhuka aliwakuta watoto wa Israeli fujo kabisa, wako wanapika bikelekele, bako banaabudu ile miungu yenye haiseme, ile miungu ambako haitingizike, ile miungu ambako haihone, ile miungu ambako haisikie, lakini wako wanaichezea.
The Bible says, when Moses went down, he saw the children of Israel, a lot of noise. They're making and shouting. They're worshiping the gods, the ones that don't speak, the gods that don't move, the gods that don't see, the gods that don't listen, but they're dancing for it.
Inawezekana na wewe, kwa sababu umehangaika sana, Mungu hayakujibia, uko natembea na madawa ya kienyeji
It may happen you too, because you have been lost. God has an answer to you. You're walking with the witch medicine,
enye natoka kwa waganga wa kienyeji, unatembea na mailizi, unatembea na mapiki, bana kulumiza lumiza na mawembe,
the one that came from witches, and you're walking with things, and you're walking with necklaces, and they put cuts on you,
banakutia madawa ya asili yenye Mungu hawezi kuipenda, kwa sababu mwenye iko dirige anakwambia na kutia hiyo dawa, ndani yake mko mizimu, ndani yake mko mapepo, lakini anakudanganya.
and they put the medicine of witchcraft, the one that God is not satisfied with, because the one who is the judge, and they're putting that medicine in you, inside of them there's death. Inside of them there's demons, but they lie to you.
Mungu wetu atakusaidia, lakini hana Mungu, kwa sababu ndani mwake muko majini, ndani mwake muko mapepo inayomzungumkia.
Our God will help you. But they don't have a God, because inside of them there's demons. Inside of them there's demons that are surrounding him.
Alafu Biblia inasema Musa alishuka akasikia hasira, akatupa amri 10, akaenda kuwakemea, akavunja ile sanamu, akavunja sanamu.
And then the scripture says Moses went down and he was angry and he threw the 10 Commandments and he started rebuking them and he destroyed the sculpture. He destroyed it.
Historia iko mrefu sana.
The story is long.
Sasa ikafika fasi inabidi waendelee, inabidi baende.
So it came to a place. They must continue. They must go.
Bataenda je?
How are they
Going to go.
Inabidi baende.
They must go.
Bataenda je bila Mungu?
How are they going to go without God?
Inabidi baende.
They must go.
Bataenda je bila Mungu?
How will they go without God?
Utaenda je bila Mungu?
How will you go without God?
Utatembea je bila Mungu?
How will you walk without God?
Utafika je bila Mungu?
How will you get there without God?
Mungu ndio alibaidia na wapeleka katika nchi ya ahadi yenye iko maziwa na asali.
God is the one that promised. I'm taking you to the promised land, the one that has milk and honey.
Sasa tutafika je kama Mungu akwenda nasi?
So how will we get there if God is not going with us?
Alafu Mungu akamwambia Musa, wachukue tu, takutumia malaika, uende nabo, uende nabo.
And then God told Moses, just take them. I will send angels. Just go with them. Just go with them.
Lakini Musa akaendelea kudefendre.
But Moses continued to defend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Unajua sababu Mungu apendaki na watumishi yake?
You know why God does not like with his disciples.
Anasema ukagusa dicho ya ukamgusa mtumishi wa Mungu, unagusa mboni ya dicho ya Mungu.
He said that if you touch one of the servants, you touch the eye or the inside.
Sa uko na hasira, aba bapastere betu na bagondesha sa na tule tupastere twabo.
When you're angry, and these pastors you're talking about, those little pastors of theirs, those little pastors of theirs,
Tule tupastere twabo. Ungejua gisi ule pastere anakuombeaka kwa Mungu,
if you knew how that pastor prays for you to God, you wouldn't have touched them the way you touch them.
haungemgusa bugusagusa. Na ndio maana Yesu akasema, mukate huyu muti, mukate huyu muti, miaka 3 hauzae matunda.
And that's why Jesus said, cut this tree, cut this tree. 3 years, it does not bear fruits.
Lakini mtumishi wa ule shamba akamwambia Yesu, acha tena tufukize bulongo.
But the servant of that farm, he told Jesus,
Ndio intercession ya watumishi ya Mungu.
let us gather the dust again. That's the intention of the servants.
Acha tena tutie produit chimique.
Let's put the produce again.
Kama itazala vema, kama haitazala utaukata.
If it will bear fruits or if it won't, you can cut it.
Banakuwa kila siku bana intervenir.
And every day they intervene.
Lakini wewe unafanya bikao na bikao kila siku kutukanaka watumishi ya Mungu.
And every day you do meetings and meetings and meetings discussing about the servants of God.
Kutukanaka watumishi ya Mungu. Na Mungu iko naona bao bakutukanaki.
And God is seeing that they don't curse you, but he sees that you're cursing them.
Lakini Mungu anaona wewe unabatukanaka. Lakini bao banaenda njo kupika magoti biko naomba kwa Mungu.
But they go and take a knee and they're praying to God.
Mungu msaidie Elia, umokoe Elia, umfanye hivi.
God, help Elijah, save him, make him like this.
Me Elia kule iko nasema, ushachanganikiwa, bale wa kuchanganikiwa.
But Elijah here over here, oh, there,
Sikia ile kitu ile, sikia kile kitu kisi kinapeze.
listen to that thing how it goes.
Mmoja anakuombea, huyu mwenyewe uko unamwombea bila kujua, yeye ndiye kuna kutukana wewe, yeye ndiye kuna kudharau wewe.
One is praying for you. The one is praying without even knowing, and they're the one cursing you. They're the one looking down on you.
Ndugu yangu, fanya angalisho, usiye kupata shida na Mungu, usiye kupata shida na Mungu, usiye kupata shida na Mungu.
You got to be careful not to receive a problem with the Lord, not to have a problem with the Lord, not to have a problem with the Lord.
Fanya angalisho na watumishi ya Mungu.
Be careful with the service of God.
Haujue benye wanafanya juu yako busiku.
You don't know what they do for you at night.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Amen,
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
amen, amen. Amen, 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 amen.
Praise God.
Mungu anamwambia wende, lakini Musa akasema, Mungu wetu, kama we Mungu hautaenda nasi,
God tells him, go. But Moses says, my God, if you don't go with us,
usituache tutoke hapa.
don't let us leave here.
Sijui kama uko unasikia ile kitu.
I don't know if you hear that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Anamwambia Mungu, kama we Mungu hautaenda utembee nasi, umwe utuachie tu hapa hapa.
He told God, if you, God, you're not going to go and walk with us, it's better you leave us here.
Kwa sababu kani Musa anasema hivi?
Why did Moses say this?
Musa alijua ya kwamba kama tulivuka bahari nyekundu, kama tulipasula bahari vipande biwili, ni kwa sababu ya Mungu.
Moses knew that if we pass the Nile River, if we separate it into two parts, it's because of God.
Kama tuliponya magonjwa, ni kwa sababu ya Mungu.
If we were healed from sickness, it's because of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Kama tulikula mana
If we ate manna, it's because of God.
ni kwa sababu ya Mungu. Wakati tulikuwa na kiu, kama tulikunywa maji ni kwa sababu ya Mungu.
When we were thirsty, if we drank water, it's because of God.
Kama tulishinda maadui yetu ni kwa sababu ya Mungu.
If we were victorious over our enemies, it's because of God.
Na kama tunaenda bila Mungu ni kama tunajiexpose.
And if we go without God, it's like we're exposing ourselves.
Sie tunajiexpose bila kuwa na Mungu.
We're exposing ourselves without being with God.
Na ndio akasema kama wewe utaenda nasi, utuache tubakie hapa.
And that's why he said, if you're not going to go with us, let us be right here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen,
Ni vizuri ubakie nyumbani kama utembee na Mungu kuliko kwenda barabarani.
It's better to stay home if you're not walking with God than to go in the street.
Maajali ngapi kwa barabarani?
How many accidents are on the road?
Maajali ngapi kwa barabarani?
How many accidents are on the road?
Mwambie Mungu kama hutaenda nasi utuache tubakie hapa.
Tell God, if you're not going to go with us, leave us right here.
Lakini kama unapenda kwenda na Mungu, umwambie Mungu, nalamuka leo asubuhi, naweka njia yangu katika mikono yako.
But if you want to go with God, tell God, I wake up this morning, I put my path in your hands.
Hatua ya kwanza Mungu iwe yako, ya pili pate kuwa yangu.
My first decision, let it be yours. And the second, let it be mine.
Na ndio sasa unatembeza, unahesabia maaccident, unahesabia iko zaidi ya 4.
And as you drive and you're walking, you see the accidents. You count them. It's over 4.
Me wewe uko involve hata kumoya, wewe uko hata involve kumoya.
But you're not involved in even one. You're not involved in even one.
Tunatembezaka Uber, utahesabia asubuhi uliona accident ilifanyika, unaenda kwa barabara nyingine unakuta kule, kumbe kuna kule kulikuwa accident.
You drive Uber, you will count. In the morning, you saw an accident happen. You see another road, maybe there's an accident there.
Ende kafike mida ya saa 6 unakuta ngambo nyingine kulikuwa accident.
Maybe it's 12 o'clock, there's another accident.
Lakini wewe kuile yote hauko involve hata kumoja, hauko hata kumoja, kwa sababu Kristo anapika hatua ya kwanza na wewe unapika ya pili.
But you, through all of it, you're not involved in even one. Not even one. Because Christ, he's taking the first step, and you take the second.
Yeye anapika ya kwanza na wewe unapika ya pili.
He takes the first, and you take the second.
Ulitaka kugonga gari ya batu, lakini unajaribu tu kufunga frein, unasikia na gari inasimama kabisa.
You are going to hit someone's car, and you try to hit the brakes, and you see the car stop.
Ulikuwa shagonga, lakini Mungu alikuwa mbele yako, anakinga mkono, anasema usivunje.
For you were truly about to hit, but God was in front of you, and he stops with his hand. He said, don't break.
Na ndio maana kulala bila kumuomba Mungu ni vizuri usilale, ubakie macho, kwa sababu saa unalalaka akili yako inapotea, haujui kama unaishi wala uko kudunia.
And that's why to sleep without praying to God, it's better not to sleep and stay awake. Because when you sleep, your mind is lost. You don't know if you're alive or in the world.
Lakini mwenye atabakia control na wewe ni ule ambako ulimuomba mbele ya wewe kulala, ukamwambia Yesu, na kuomba usiku ya leo mimi naenda kulala, lakini wakati napolala zamiri yangu haitambue kitu, haitambue benye biko napita.
But the one that stays in control of you is the one that you pray to before you slept. And you're going to tell Jesus, I'm praying this night. I'm going to sleep. But as I'm sleeping, my conscience doesn't know anything. It doesn't know what's going on.
Hata nalikuwa na njala sana, sinzia njala sitasikia tena.
When you are hungry, when you're falling asleep, I'm not going to be hungry.
Hata nalikuwa na kiu, sina control hata kitu moya.
Even if I was thirsty, I don't have control over anything.
Lakini Yesu anabakia na control.
But Jesus stays in control.
Yesu anabakia na control.
He stays in
Amen.
Na ndio maana kama uko Mkristo na Mungu ni associé wako, hauwezi kulala bila kumwambia Bwana na kuomba uwe pamoja nami katika usiku wa leo.
control. And that's why if you're a Christian and God is your associate, you cannot sleep without telling the Lord, I'm praying to you to be with me tonight as I sleep.
Na Mungu anakuwa pamoja nawe, bachawi batakuya, balozi batakuya, wako na ngoloma tu, lakini mwenye iko pamoja na wewe iko nafanya kazi yenye wewe uelewe, yenye wewe utambue.
And God, when he's with you, witches will come. Witches will come. And they will come and they will hit. But the one who is with you, he's doing work that you don't understand, that you don't know.
Na ndio maana ndugu yangu, ni mzuri kutembea na Mungu.
And that's why, my friend, it's better to walk with God, people to leave you and rebuke you and run from you, but assurance that will make you happy when you're walking with God.
Watu wakwache, bakukatale, bakukimbie, lakini assurance yenye takupa wewe furaha ni wakati uko unatembea na Mungu. Na Mungu mwenyewe unatembea naye atakuletea bafriende bengine, atakuletea marafiki bengine, kwa sababu uko naye.
And the God that you're walking with, they're going to bring you other friends. He's going to bring you other friends because you're with him.
Kuko watu wanavunjikaka moyo.
There's people that they're heartbroken.
Mimi siweze kuvunjika moyo.
I can't be heartbroken.
Uwe fana wangu, usiwe fana wangu, unichukie unipende, mimi siweze kuvunjika moyo.
If you're a fan of me or not, whether you love me or hate me, I cannot be heartbroken.
Kenye niko fier leo ni kwa sababu natembea naye Mungu, natembea naye Mungu.
The one that I'm proud about is because I'm walking with God. I'm walking with God.
Wewe hata utembee na mimi, siku nitakufa batakupatia bulongo, bananitia kusanduku, batakupa udongo.
Even if you walk with me, the day that I die, they'll give you dirt. They'll put me in a grave and they'll give you dirt.
Ulikuya kumavumbi, unarudia kumavumbi.
You say, here's the dust, and you're going back to dust.
Maisha yenyewe nabakia ni mie na ule Mungu, na ndio maana siweze kumwabandone.
The life that stays is me and God. And that's why I can't abandon him.
Wewe ukapenda unyache, ukapenda unyache, ukapenda unyache, lakini unyachie Yesu, nitembee pamoja naye, ndio mwenye atanifanya ushindi.
Even if you leave me, even if you leave me, even if you leave me, but leave me Jesus so I can walk with him. He's the one that's making me victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
Siku ingine batumishi ya Mungu, bana ya manabii,
Another day, the servants of God and the disciples,
bakaangalia fasi banaishi, bakamwambia mafasi tunaishi Elisha
they saw where they were living, and they told him, where we are living, Elisha, is very small.
ni fasi padogo sana, tunaleta mawazo, twende tukakate miti kule Jordan, Tukate miti, kila mtu alete miti, kisha tujenge, tujenge.
We have brought a thought. Let's go cut trees there in Jordan. Cut the trees. Everyone bring a tree so that we can build. So we can build.
Elisha aliona ni mawazo mazuri.
Elisha saw that it was good thoughts.
Elisha aliona ni mawazo mazuri.
Elisha saw that it was good thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen,
Praise God.
Napenda kumkamata mutafsiri wangu leo.
amen.
I want to grab my translator today.
Na ndio tuko naenda singa moja.
And that's how we're going with one wire.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Twende pamoja.
Let's go together.
Akamwambia tunakusii,
And they told him, we
tunakusii, twende pamoja na wewe, usibakie.
advise you. Let's go together. Don't stay.
Elisha akakubali.
Elisha agreed.
Lakini kama bangi muhitaji, hangienda pamoja nao.
But if they didn't need him, he wouldn't have gone with them.
Kama muhitaji Mungu, Mungu hawezi enda pamoja na wewe.
If you don't need God, God can't go with you.
Lakini Mungu anahitaji umuhitaji.
But God wants you to need
Na
Amen.
him.
kuhitaji Bwana uende
And to need God,
Amen.
pamoja nami.
to go with him.
Na kuhitaji Bwana utembee pamoja nami.
I need you, God, to walk with me.
Alafu wakaenda pamoja.
And they went together.
Bakaenda pamoja.
And they went together.
Bakakata miti.
And they cut the tree.
Kata miti.
Cut the tree.
Umoja shoka ikaanguka.
One, the axe fell.
Akalia, nakufa mie.
And he cried, I'm dead.
Ini abatu
It's not mine.
naliazima, nalilazima, sio yangu.
I borrowed. I borrowed. It's not mine.
Nitafanya nini?
What am I going to do?
Nitafanya nini?
What am I going to do?
Faida yenyewe ilikuwa, faida yenyewe ilikuwa kwa sababu balikuwa na Elisha.
The benefit, because they were with Elisha.
Kisha Elisha akamuuliza, imeanguka wapi?
Elisha asked him, where did it fall?
Sasa ulize kama Elisha angebakia.
So ask if Elisha has stayed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sasa
So tell me,
unyambie Elisha angebakia, ile shoka yenyewe ilipotea ingeonekana.
if Elisha had stayed, the axe that was lost, would it have been found?
Shoka yenyewe ilipotea ingeonekana.
Would it have been found?
Shoka yenyewe ilipotea ingeonekana.
Would it have been found?
Kuko maprobleme yenyewe shi tuko na uwezo ya kuifanya, lakini kuko maprobleme mengine inabidi mbingu njo itende.
There's problems that we have the ability to see, but there's other problems that heaven has to do.
Sasa we kama ushakata communication na mbingu,
So if you've cut communication with heaven, who will act with you?
nani atatenda na wewe? Na ndio maana Elia akasema, kama Mungu akukusaidia, mie takusaidia na nini?
And that's why Elisha said, if God doesn't help you,
Mfalme mwakasema, akasema kama Mungu akukusaidia, mie takusaidia na nini?
what am I going to help you with? The king said, if God doesn't help you, what am I going to help you with?
Akamwambia ni hapa ilianguka.
And he said, it fell right here.
Akabeba kipande ya muti kutupa pale,
And he took a piece of a stick and threw it there.
na ile chuma inapanda juu, na ile chuma inapanda juu, kwa sababu ilikuwa juu ya uwezo wa Bwana manabii.
And the axe floated. And the axe floated. Because it was something that only the Lord could do.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Utanihurumia leo na kukata vision.
You're going to be patient with me with cutting vision.
Leo nakata vision yako.
I'm cutting your vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Maono leo inakatika.
I'm cutting your vision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Hakuna kuvumilia leo.
There's no patience today.
Ukaona tu ngambo naenda na wewe uangalie macho kule, utaona anafuata nini kule.
If you see me walking somewhere, just follow with your eyes and see what he's following.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Chuma ikaonekana.
The axe was seen.
Kuna faida ya kutembea na Mungu.
There's benefits to walk with God.
Kuna faida ya kutembea na Mungu.
There's benefits to walk with God.
Kama ukatembea na Mungu, kuna faida.
If you walk with God, there's benefits.
Kuna faida ya kutembea naye.
There's benefits to walk with him.
Chunguza ndugu yangu, unatembea na nani?
Look carefully. Who are you walking with?
Chunguza unatembea na nani?
Look, who are you walking with?
Chunguza unatembea na nani?
Who are you walking with?
Kama utembee naye siku ya leo, amua kutembea naye.
If you're not walking with him today, decide to walk with him.
Amua kutembea naye.
Decide to walk with him.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Kuko fier kama unatembea na Mungu, uko na assurance kama unatembea na Mungu, hautaogopa kama unatembea na Mungu, kwa sababu vita iko yako, lakini vita ni yake.
There's pride if you walk with God. You have assurance if you walk with God. You will not have fear if you walk with God. Because the war isn't yours. The war is his.
Lakini inawezekana ulisha kumwacha.
But maybe it might be that you've left him.
Siku moja Biblia inasema Yosefu na Maria balienda kucelebrate Pâques,
The Bible says, Joseph and Mary, they went to celebrate
Pasaka,
Passover,
Easter.
Easter.
Bwana Yesu asifiwe.
Bakaenda Jerusalem.
They went to Jerusalem.
Balikuwa naenda kuabudu kule siku zote mwaka.
They were going to worship there all the days.
Na mtoto Yesu akaenda nabo.
And their child Jesus went with them.
Wakati balifika huku kwa kuabudu, banafika fashi ya kuabudu, banamaliza, banaanza kurudia.
And when they got there to worship, and they got a place to worship, and they finish, and they start going back.
Sasa banaanza kurudia, kumbi mtoto Yesu amebakia.
As they're going back, the child Jesus, he was left behind.
Wao wako naenda tu.
They're just going.
Siku mzima bako banaenda.
The whole day they're going.
Kumbe alishafanya nini?
But you know what happened?
Anabakia.
He stayed.
Naweza kubakia na mahubiri.
Maybe he stayed preaching, but Jesus already stayed.
Kumbe Yesu alishabakia. Mimi niko na force tu.
And I'm just forcing it.
Bananipanga mhubiri, naanza kutafuta nguo nitavala, naanza kutafuta kisi tasimama.
They make me the preacher. I'm looking for what I'm aware. I'm looking how I'm going to stand.
Kumbi Yesu yeye alishakubakia.
But Jesus himself, he already stayed.
Maria biko wanazania biko pamoja na mtoto.
Mary, they're thinking that they're with their child.
Kumbi loyenge ya mikutano
But through the meeting, he already stayed.
Yesu alishakubakia. Après siku mzima ya kutembea, banakia kuangalia, banaanza kumtafuta, banaanza kumtafuta.
After the whole day, after walking, they're looking. They're looking for him. They're looking for him.
Na wewe umtafute kwenye ulimwacha, ujiangalie kama haiko, uanze kumtafuta Yesu.
And you look where you left him. Look, if he's not there, look for Jesus.
Wapi kwenye ulimwacha?
Where did you leave him?
Wapi kwenye ulimwacha?
Where did you leave him?
Wapi kwenye ulimwacha?
Where did you leave him?
Banaenda kuuliza kumafamilia, hamkumuona Yesu?
They go ask at the families. Did you see Jesus?
Banasema hapana.
They say no.
Hamkumuona Yesu?
Did you see Jesus?
Hamkumuona Yesu?
Did you see Jesus?
Hamkumuona Yesu?
Did you see Jesus?
Bakasema hapana, habakumuona, habakumuona.
He said no. He said no, they didn't see him. They didn't see him.
Bakaanza kumtafuta tafuta, bakamutafuta tafuta fasi yote, lakini wakasema twende kwanza.
They started to look for him. They started to look for him everywhere. But they said, let's go first.
Unajua Yesu iko nafasi yake, location, iko na location ya kuweza kumpata.
You know Jesus, he has his own location. He has a location to where you can find him.
Kuko location ya kumpata Kristo.
There's a location to find Christ.
Wakati walimtafuta ndani ya mafamilia habakumuona, lakini wakati walienda kwa hekalu wakamkuta Yesu ndani ya hekalu, wakamkuta Yesu ndani ya hekalu.
When they looked for him in the families, they didn't find him. But when they went to the temple and they found him in the temple, they found him in the temple.
Na hii ndio location yake, hii ndio location yake.
And that's the location for him. That's his location.
Bakamwambia tunakutafuta.
They said, we're looking for you.
Mama, mlitafuta wapi?
They said, where did you look?
Mngekuwa ndani ya hekalu, mngekuwa pamoja na mimi, kwa sababu mlikuwa nje ya hekalu, hamkuwa pamoja na mimi.
I was in the temple. You would have seen me because you were outside the temple. You were not with me.
Wewe ulimwacha wapi?
Where did you leave him?
Yesu mwenyewe ulikuwa unatembea naye zamani, ulikuwa unatembea naye kwa Afrika, ulikuwa unatembea naye.
Jesus that you were walking him before. You were walking with him in Africa. You were walking with him.
Yesu wako ulimwacha wapi?
Where did you leave your Jesus?
Umtafute kwenye ulimwacha.
Look where you left him.
Biblia inasema siku ingine
The scripture says another day,
mtu anaitwa Yona, mtu anaitwa Yona akavurugana na Mungu.
a person named Jonah, he got in a dispute with God.
Yona akavurugana na Mungu.
Jonah got in a dispute with God.
Kisha kuvurugana na Mungu, Mungu anampa mission, lakini anakataa kufanya mission.
And after disputing him, God gave him a mission, but he did not want to do the mission.
Na we Mungu ashakupa mission.
And you, God gave you a mission.
Mungu kaniponya hapa, Mungu kanishindia hapa, tafanya hivi, tafanya hivi.
God, you healed me here. God, if you make me victorious here, I will do this, I will do this.
Na unakuya unashuhudia.
And you come and you testify.
Mungu alinipa kazi ya uimbaji tangu zamani, ningali jeune fille, ningali garçon.
God gave me the work of being a singer.
Mungu alinipatia kazi ya kuimba kwa Afrika.
He gave me a work of singing since Africa.
Mungu alinifanyia hivi, alinifanyia hivi.
He did this, he did this.
Lakini mission yako ya kuimba ulishakayacha zamani.
But your mission to sing, you left it a long time ago.
Jua ya kwamba gishi Yona alikorokana na Mungu, na we Mungu aishakorokana na wewe.
You know the way Jonah, God also disputes with you.
Lakini kiburi yako iko nakwambia basi njoo nini?
But your pride is telling you, so what?
Kama siimbe njoo nini?
If I don't sing, so what?
Kama sihubiri njoo nini?
If I don't preach, so what?
Kama sifanye hivi njoo nini?
If I don't do this, so what?
Ulishakorokana na Mungu.
You've already disputed with God.
Batu wanakuona lakini ushakorokana na mwenye alikupa mission.
People see you, but you've already disputed with the one who gave you the mission.
Jona kaingia ndani ya chombo.
Jonah went into the ship or the boat.
Wanaingia ndani ya chombo.
He went into the boat, and when he entered,
Wakati anaingia ndani ya chombo, alikuta batu habana problem.
he saw people that had no problem.
Batu habana problem.
They have no problem.
Balikuwa biko bie, biko naenda ku business yabo.
They were good and they're going about their business.
Me banabeba mtu mwenye na problem.
But they're taking someone who has a problem.
Banataka kuchangia safari na mtu mwenye na problem.
They're going to share their journey with someone who has a problem.
Lakini bo banampokea tu abakujua yabo.
But they receive him, they have no idea.
Lakini kufika kunjia, Mungu anasema no, hapa mtapita hapa mtavuka.
But on the journey, God says, no, Here you will not pass. Here you will not pass.
Kuko problématique humu, kuko mtu wa maproblème iko muko naye humu.
There's a problematic, there's a person with problems. You're with him.
Bo bale bananja kufanya experience, banageuza ile muti ngambo ya huku, banageuza ule muti ngambo ya huku.
And they're going using their experience. They turn the tree to this way. They turn the anchor this way.
Gisi biko wanaendelea kuessayer kufixer, njo binaenda kuwa mubaya zaidi.
And as they're trying to fix it, and the worse it's getting.
Bakasema no, vinakuwa too much.
And they said, no, it's too much.
Bakasema sasa bateau yetu iko buzito, tutoshe miziko.
And they said, now, our boat is too heavy. Let's remove some things.
Banaanza kutosha biashara benye bilikuwa faida kwabo, benye bingebesaidia, kwa sababu balitembea na problématique, banaanza kubitupa nje, banaanza kubitupa nje.
They start removing their business. What was profit to them? What would have helped them? Because they walked with the problematic, they start throwing it. They start throwing it.
Kama uko unatembea na mtu wa maproblème, jua na wewe utakuwa na problème.
If you're walking with someone with problems, know that you will also have problems.
Kama uko unatembea na mtu wa maproblème, kama uko unatembea na mtu wa maproblème, kama uko unatembea na mtu wa maproblème, we ule uko na karama ya uimbaji,
If you're walking with someone with problems, if you're walking with someone with problems, if you're walking with someone with problems, you have the talent of singing.
karama ya kuhubiri, ya kutosha unabii,
You have the talent of preaching and to bring prophets.
hivi vyote ni vyako, lakini kwa sababu Yona anaingia kuchombo yako, Yona anaingia kuchombo yako, anaanza kukuambia mie shimbake tena pale, sipendake bile byabo, bile byabo.
All these are yours. But because Jonah is in your instrument, Jonah is in your instrument, and he starts telling you, I don't sing there anymore. I don't like what they do.
Yona anakuingilia, anaanza kukuvunja moyo, karama ya kuimba na mimi nabiacha, benye vilikuwa faida kwako unaanza kuvipoteza kwa sababu Yona anaingia kwa maisha yako.
Jonah is entering you, and he starts to break in your heart, and you leave it. What was profit to you, you start losing it because Jonah, he's entered your life.
Alikukuta huko bonne relation na batu, unasikilizanaka na batu, hauna problème na batu, kwa sababu Yona anaingia kwa maisha yako, marelation yako na batu unaanza kuitupa.
He saw that you had good relation with people. You are good with people. You have no problems with people. But because Jonah entered your life, the relationship with people, you throw it.
Na mie sitaongeaka nabo na mie, kwa sababu Yona anaingia kwa maisha yako, unaanza kupoteza bile benye vilikuwa faida kwako, unavipoteza.
And I'm not going to speak with them. Because Jonah has entered your life, you start losing what was a profit to you. You lose it.
Sababu ya kuipoteza, kwa sababu unambeba Yona.
Because of you losing it, because you take Jonah.
Ole umbebe Mungu utembee naye, unambeba njoo Yona.
Instead of you taking God and walking with him, you take Jonah.
Ndani ya ndoa yako kulikuwa amani, mulikuwa na amani na furaha, lakini ulimkaribisha Yona, anaanza kukwambia, unaona ule bwana anakuonea sana hapa Amerika, Marekani wafanyake vile, wewe ndio unamzoesha, na wewe unafika amani yenyewe ilikuwa faida kwako kunyumba yako, na wewe unafanya nini?
In your marriage, there was peace. You had peace and happiness. But you brought in Jonah, and he starts telling you, you see, your husband is very mean to you. In America, they don't do that. You're the one that's making him used to it. And the peace that was benefit to you, and what do you do?
Unaitupa.
You throw it.
Mwenyewe anatupisha amani yako ni kwa sababu Yona aliingia ndani ya nyumba yako.
The one that throws your peace is because of Jonah has entered your household.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Praise God.
Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo.
But there's one person. His name is Jesus Christ.
Siku moja anamkuta Petro.
One day, he found Peter.
Petro anatoka mkuloba samaki, lakini hakupata kitu.
Peter was coming from fishing, but he didn't catch anything.
Anachoka usiku mzima, hakuona kitu, hakupata kitu.
He's tired the whole night. He didn't see anything. He didn't get anything.
Yesu akaanza kuhubiri, makutano ikakuya, bakaanza kumsikiliza.
Jesus started preaching, and people came, and they started listening.
Kisha kumsikiliza, wakamsikiliza muda mrefu, akaona kwamba na banana nabo, akaona ile machombo mbili, akabalomba aingie ndani, na kisha
And after listening, they listened to him for a long time. And he saw that he was together with them, and he saw the two boats, and he asked them to go inside. And he told them,
akabambia tusogeze kwa kule mbele.
let's move it forward a little bit.
Yesu ndani ya boti, Petro ndani ya boti.
Jesus inside of the boat, Peter inside of the boat.
Wakati anamwambia asogeze, si boti inatembea.
When he tells them to go, the boat is moving.
Petro anatembea na nani ndani ya boti?
Who is Peter walking with?
Na Yesu ndani ya boti.
With Jesus in the boat.
Yesu kisha kuhubiri akamwambia sogea tena pale kwenye kuko shimo.
With Jesus after he's done preaching, he said, go over there was deeper.
Petro anasogea, kisha akamwambia tupa tena wavu yako.
And Peter went. And he told him, throw your nets.
Wakati alitupa wavu, samaki kaingia, samaki kaingia.
And when he threw it, the fish came. The fish came.
Ukatembea na Yesu, bile benye ulipoteza Yesu anaweza kakurudishia.
If you walk with Jesus, everything that you lost, Jesus can bring it back.
Bile benye ulitafuta muda mrefu Yesu anaweza kakurudishia.
All the things you were looking for a long time, Jesus can bring it
Amen.
Kama ukaitika kumuingiza Yesu ndani ya chombo cha maisha yako, yale yenye ulipoteza, yale yenye ulikosa, kama Yesu iko, Yesu atakupatia.
back. If you decide to bring him in, inside the instrument of your life, everything you lost, everything you're lacking, if Jesus is there, he will give to you.
Lakini kama Yona iko na ile yenye uko nayo itapotea, na ni kwako wewe umuingize Yesu ndani ya maisha yako, ndani ya chombo ya maisha yako, utembee pamoja naye.
But if Jonah is there, and whatever you have will be lost. So inside of you, you must put Jesus in, inside of your life, inside the instrument of your life, so that you can walk with him.
Amen.
Mungu abariki neno lake.
And may God bless his word.
Amen, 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 amen. Asante Yesu.